Taarifa ya mapato na matumizi ya ujenzi wa zahanati. Kupitia michango ya wananchi tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi 2,280,000 na tumetumia kiasi cha shilingi 2,145,000 mpaka sasa kutimiza mradi wetu wa ujenzi wa zahanati. Fedha iliyobaki katika matumizi ni tu shilingi 135,000. Jengo letu la zahanati linakadiriwa kukamilika kwa gharama ya shilingi milioni 50.
Mawe mlisomba ninyi? Mchanga nani alisomba? Fundi aliyejenga ndo ametumia 2,100,000. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Au mliachia tu kwa sababu fedha ni za wananchi? Mtendaji wa kijiji, kama wewe ndo fedha yako unajenga nyumba na familia yako imesomba mchanga, familia yako imesomba mawe, unaweza ukalipa 2,100,000 pale ili mfundi umlipe msingi? Amo tulibwila wankana ejane jidibagwa. Na hiyo zahanati nimesema lazima niikamilishe, na tunaikamilisha kwa nguvu za wananchi pamoja na michango yetu. Sasa kama ndo tunasimama kwa 2,145,000, mawe wamesomba, mchanga wamesomba wao, inawezekana yeye fundi ni maji. Unapoenda kubageni, ubageni kama unajenga wewe, usifanye tu kwa sababu ni fedha zinatoka kwa wananchi, mnawakatisha tamaa. Kwa hiyo mimi hizo hesabu nimezikataa. Hizo sio za wananchi, ni za kwenu. Kwa hiyo lazima twende kwenye uhalisia. Na fundi kama amelipwa hizo, tutakutana naye kabla sijaondoka. Na yeye ni mwananchi kama na sisi. Lazima ujue unajenga kwa sababu unajitolea, na wewe utahudumiwa familia yako. Usiende kujenga tu kwa sababu unaenda kujenga wananchi wamechangisha. Hawa watu wameuza vimpunga, wameuza kuku nyumbani, wanajikamua ili wafanikishe zahanati. Sasa nyinyi mnataka kuwageuza kuwa mtaji ili mfanikishe mambo yenu. Hapana.
Mheshimiwa, wala usiumize kichwa. Sisi tunaweza kukubaliana wananchi ile 800,000, au sio? Zile zingine wazirudishe hawa. Kama yanavyoelekeza. Kesi ndogo tu. Maana yake nyinyi mliprove failure. Miongoni mwenu mwenyekiti, iwe wewe au wenzako, mlibageni na fundi kamishi na hiyo mkafikiria mtaila. Shoshekie chichilera baha 800,000 zingie huku, si tuendelee na ustadi. Tena mtakuwa waungwana sana. Kakaeni ambazo mlikatiwa kidogo mzirudishe. Na kesi ni ndogo tu. Mimi sijawaambia mmeiba, lakini karudisheni, maana tukienda hivyo mwenyekiti, mheshimiwa diwani na wajumbe, hawa watu sio matajiri kiasi hicho.